La kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa jaha yake yeye kutuwezesha juzi kushinda taji la awali la msimu. Hili ndio huwa linakuwa taji la kwanza la msimu, na sisi alhamdulillah tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukizingatia sio tu tumeshinda, lakini tumecheza vizuri, lakini pia tumewafunga watani wetu wa jadi. Kwa hiyo kuna raha za aina nyingi kushinda taji kwa kuwafunga watani wako. Lakini kipekee tuwapongeze wachezaji wetu wote pamoja na benchi la ufundi kwa kuja na strategy sahihi za kiufundi na kuweza sio tu kushinda lakini kucheza vizuri sana. Ukiangalia statistics za mechi zinakuonyesha wachezaji wetu walikuwa katika ubora mkubwa, ubora uliochangiwa na uwezo wao, lakini na maarifa ya kiufundi na kimbinu walionalo benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil. Kwa hiyo tunawapongeza sana wachezaji wetu, kiukweli walizikosha nyoyo za wananchi wa nchi hii. Lakini hapa lazima tutoe shukrani kwa viongozi wote, hususan kamati yetu ya utendaji chini ya Profesa Msolla, kwa maana Dr. Mshindo Msolla, watendaji wote wa klabu hii wakiongozwa na ndugu yetu Senzo Mazingiza, lakini na wadhamini wote wa Yanga chini ya mdhamini wetu mkuu SportPesa, lakini na mwamba anayetubeba na kutusaidia ndugu zetu wa GSM. Hawa ndio walikuwa behind na maandalizi yote ya juzi. Nafasi ya mwisho ya shukrani tunazipeleka kwa wanachama na washabiki wetu wote waliokuja uwanjani na wale ambao kwa namna moja au nyingine hawakuwepo uwanjani, aidha walikuwa nje ya Dar es Salaam au walikuwa na ishtighali nyingine za kilimwengu. Wale waliotushangilia kwa dakika 90 na wale ambao waliokuwa majumbani au sehemu nyingine, lakini wakatuombea dua na sala zao. Always mipango ya kibinadamu lazima ikokotwe na dua na sala.